Tumepata matokeo. Nilisema toka jana kwamba mechi ilikuwa ni muhimu kwetu, haijalishi tunacheza na nani, kubwa ni kutafuta alama. Nilisema tunaheshimu Yanga Africa kama timu kubwa, ina wachezaji wazuri, ndio kiongozi wetu kwenye ligi. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu kama Yanga tulizichukua, lakini mwisho wa yote niwapongeze vijana wangu kwa kucheza kwa maelekezo, na mwisho wa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alikuwa upande wetu, tumepata alama tatu. Hilo ndio kubwa.
Mechi haikuwa ya kwako kwenye kipindi cha kwanza, ilionekana kuwa ngumu kwa kiasi fulani, hususan katika eneo la defense. Lakini kipindi cha pili wachezaji walibadilika na kuonekana kwamba wameboreka zaidi mpaka kupata ushindi. Labda nini zaidi ambacho ulikiona kimekosewa na ukaja kukibadilisha?
Unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa mapungufu yoyote, na mimi kila siku nawaambia mwalimu wa mwalimu wa mwalimu wa mpira ni mechi. Kwa hiyo nilijifunza nini ambacho vijana walikuwa wanakosea katika first round. Tukaenda kwenye chumba cha kubadilisha nguo, tukazungumza kwamba mapungufu yetu yako wapi, uzuri wao jamaa wako wapi, nini cha kufanya. Mwisho wa yote vijana wametelekeza vile ambavyo tumewaelekeza. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumepata alama tatu, tunajipanga na mchezo mwingine.